Kuna watu wakisoma Warumi 13 mstari wa 8 wanadhani kwamba ukopaji hauruhusiwi, ni dhambi. Wako watu wanahubiri hivyo. Mimi sisemi kwamba kukopa ni dhambi, ila nimesema si njia bora ambayo Mungu ameiweka katika neno lake kwamba mtu azoee kuitumia. Huu mstari unasema usidaiwe na mtu chochote, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Paulo hakuwa akizungumzia pesa. Kimsingi kitu ambacho Paulo alikuwa anakizungumzia, alikuwa anasema kwamba tusiruhusu watu kutufanyia jambo kama hatuko tayari kuwafanyia wao zaidi. Ndicho ambacho alikuwa anazungumza hapa. Kwa hiyo kwa vile tu amezungumzia kudaiwa, basi watu wamedhani ni masuala ya pesa. Maandiko yanasema wazi kwamba kukopa na kukopeshwa hakukatazwi, lakini kuna miongozo thabiti imetolewa. Mithali 22 mstari wa 7 anasema hivi: tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Unapokuwa mkopaji unakuwa mtumwa wa yule akopeshaye. Kwa nini? Ni kwamba unakosa uhuru fulani katika maisha yako ukiishi katika namna hiyo. Na nafikiri kuna baadhi ya watu wanapoamua kwamba wakahubiri habari njema, kama watafika mahali fulani, wanaweza hata baadhi ya nyumba wasiingie kushuhudia, kwa sababu wasema hapa nitakamatwa hapa, kwamba sasa lile deni langu nalo unaniambia habari zingine hapa, deni langu nalo vipi? Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu hebu tukashuhudie nyumba ya fulani, akatae, sema anajisikia roho wa Mungu anankataza lakini kusema kweli, kuna hatua anaona atachukuliwa huko mbele ya safari.